Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, uongozi wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa mara nyingine umeweza kupata ukosoaji mkubwa kutokana na vurugu zito lililoweza kushuhudiwa katika vituo vya mwendo kasi. Ningependa uweze kutizama kipande hiki cha video cha hali halisi, ila ni vyema iwapo utaweza kuchukua sekunde yako moja kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa, usisahau kulike na kushare video zetu.
Gari ni chache, abiria ni wengi. Watu wamekaa hapa kuanzia saa 12, zaidi ya lisali moja na nusu wako hapa. Abiria ni wengi kweli kweli, abiria wa Mbagala. Gari inakuja moja moja baada ya nusu saa. Sasa watu wakasema a, hakuna gari kutoka mpaka gari zije hapa. Alafu walipandisha nauli bila kutangaza. Haya haya haya, gerezani. Jamani, huduma inazidiwa na abiria. Gari iko moja tu, abiria wamejaa tele, abiria kibao. Gari iko moja tu, mwendo kasi hapa. Watu wameenda kuzuia hapo. Sasa mnatuletea ujinga, wameenda kuzuia. Abiria ni wengi kuzidi gari. Gari iko moja tu, ona kuanzia huku mpaka kule mbele kule na ile ng'ambo. Abiria wa Mbagala wengi kibao yani. Gari iko moja tu, watu wakasema sasa hata hii nayo haitoki, hata hii nayo haitoki, yani mpaka mlete gari hapa. Watu wamekaa hapa zaidi ya nusu saa, zaidi ya lisali moja na nusu. I say, tukiripoti kutoka
Naam, mtazamaji wangu, kama walivyoweza kutizama kipande hicho cha video, mbaya kabisa, wale walioweza kuchukua vipande hivi vya video waliweza kutolewa agizo la kuvifuta video hizi katika simu zao, ila kutokana na ukweli na uhalisia kubaki kuwa ukweli, idadi kubwa ya Tanzania hasa vijana wa Gen Z waliokuwa wapo miongoni mwa watu ambao waliweza kupata patashika hizo katika kituo hicho cha basi cha mwendo kasi waliweza kuona ni vyema kufahamisha Watanzania wengine kuhusiana na hali halisi inayozidi kujiri kwa wakati huu wa msimu wa Krismasi na mwaka mpya, kipindi na wakati ambapo maelfu na mamia ya vijana Gen Z na hata Tanzania wengi kwa ujumla wanazidi kusafiri kutoka eneo moja hadi eneo lingine. Mtazamaji wangu, ni kweli uongozi wa serikali ya awamu ya saba hivi sasa unaonekana kutofanikisha baadhi ya ahadi walizoweza kuziahidi wakiwa katika serikali ya awamu ya sita awamu ya pili, jambo ambalo linazidi kuibua mjadala mzito katika mitandao ya kijamii. Je, uongozi huu wa serikali ya awamu ya saba awamu hii ya kwanza utaweza kufanikiwa kufanikisha baadhi ya mambo ambayo waliweza kuahidi kipindi na wakati ambapo walikuwa wakifanya kampeni za zoezi la uchaguzi mkuu ambao uliweza kuwa na patashika na kupingwa kwa idadi kubwa na Watanzania wengi walioamini kwamba serikali hiyo ya awamu ya sita iliyokuwa ikihudumu kwa awamu ya pili haitaweza kufanikisha baadhi ya mambo aliyoweza kuahidi katika serikali hii mpya ya awamu ya saba katika awamu ya kwanza, jambo ambalo linazidi kuibua mjadala mzito wa Tanzania kutokana na video hiyo ambayo imeweza kugonga vichwa vya habari. Wanazidi kuamini ukweli wa mambo ya kwamba uongozi ulioko madarakani hivi sasa, kila kile wanachozidi kukifanya ni kwa manufaa yao binafsi na sio kwa manufaa ya Watanzania wengi ama Mtanzania wa chini ambaye anazidi kupitia kipindi kigumu kutokana na gharama kubwa ya maisha inayozidi kushuhudiwa siku baada ya siku chini ya uongozi wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wengine hasa katika chama cha CCM. Mtazamaji wangu, uhalisia na ukweli wa mambo, idadi kubwa ya vijana hao Gen Z na Watanzania wengi waliokuwa wakitumia usafiri huo wa mwendo kasi katika steji hiyo ya mwendo kasi Waliweza kuchukizwa na ucheleweshaji wa mabasi, kwani sote tuliweza kushuhudia kipindi na wakati ambapo Rais Mama Samia Suluhu Hassan alipokuwa akifanya kampeni zake mikoa mbalimbali nchini Tanzania, aliweza kutoa mabasi ya mwendo kasi na hata baadhi ya mabasi yaliyoweza kuchapishwa CCM kwa wingi kwa ajili ya kulipa watu waweze kuhudhuria rali zao. Pia watu walikuwa wakilipwa na kubebwa kupelekwa katika mikutano mbalimbali iliyoweza kufanyika mikoa mbalimbali huko Tanzania, jambo ambalo linazidi kuibua maswali mazito na mjadala mzito baadhi ama miongoni mwa Watanzania. Je, kila kile kilichokuwa kikifanyika wakati wa kampeni yote ilionekana kulenga uongozi wa serikali ya awamu ya saba kuwa na manufaa yao binafsi kwa rali zile walizokuwa wakilipa watu waweze kuhudhuria, na kipindi na wakati ambapo usafiri unahitajika kuwa muhimu kabisa kama kile kilichokuwa kikifanyika kwa sherehe hizi za Krismasi na mwaka mpya, maelfu ya Watanzania wanaotaka kusafiri kutoka mkoa mmoja hadi mkoa mwingine. Maswali yakiibuka, mbona uongozi wa serikali hiyo ya awamu ya saba usiweze kutoa mabasi na magari mengine kadha wa kadha waliokuwa wakiyatumia na kuyatoa katika rali za CCM zilizokuwa zikifanyika? Ukweli ukiendelea kuibuka na kudhihirisha wazi kwamba yale yote yaliyokuwa yakifanyika katika kampeni za CCM iliweza kuwa kwa manufaa ya viongozi wa serikali ya awamu ya saba. Mwisho siku, hatua hii inazidi kudhihirisha wazi jinsi gani ambavyo mwananchi wa chini nchini Tanzania anazidi kuwa na kipindi kigumu kukabiliana na hali ya maisha katika Jamhuri ya Tanzania kutokana na kipato kidogo. Pia serikali kutojali huyo mwenye kipato kidogo ataweza kuishi na kuendelea kuwa kwa aina gani, kwa maisha ya aina gani chini ya uongozi huo huo wa serikali ya awamu ya saba ambayo Watanzania baadhi yao waliweza kujitokeza kuwapigia kura. Baadhi ya Watanzania waliweza kufahamu haya yataweza kutokea, na ndipo ambapo waliweza kugoma kuingia barabarani kuandamana kwa ajili ya kuomba mabadiliko yaweze kufanyika, ila kwa kuwa hawakuweza kufanikiwa kufanya mabadiliko waliokuwa wakiyaomba, ndipo ambapo mambo kama haya yanazidi kuonekana yakitokea siku baada ya siku, yakiathiri pakubwa mwananchi wa chini nchini Tanzania kutokana na upandaji wa gharama kubwa ya maisha, jambo ambalo Watanzania wengi hawajaweza kulikubaliana nalo, sawia na viongozi wakuu wa chama pinzani, chama Chadema chake Mheshimiwa TunduLissu. Ila kutokana na kesi ya uhaini inayozidi kumkabidhi hivi sasa, anazidi kulaani matukio yanayozidi kukuta wananchi wa Tanzania kutokana na kile kinachoaminika ni gharama kubwa ya maisha, hasa msimu huu wa sikukuu, jambo ambalo Watanzania wengi wanazidi kuomba uongozi wa serikali ya awamu ya saba uweze kuingilia kati, ila inaonekana kuwa vigumu na hata uongozi huo wa serikali ya awamu ya saba kulenga kile kinachozidi kuombwa. Sote tuliweza kutarajia tungeweza kushuhudia hata polisi ama trafiki wakiwa katika eneo lile ambalo maelfu na mamia ya Watanzania waliweza kukwama kwa kukosa usafiri na kulazimika kuwa katika eneo hilo kwa masaa marefu, jambo ambalo Watanzania wengi hawakuwa wakilitarajia kamwe. Sasa mtazamaji wangu, itakuwa vyema iwapo wewe hapo utaweza kutochia maoni yako kuhusiana na jinsi gani ambavyo uongozi huu wa serikali ya awamu ya saba unazidi kuongoza Jamhuri ya Tanzania, huku malalamishi yakiendelea kuwa kila pande, sio kwa wakubwa wala wadogo, vijana, Gen Z na hata wazee, wote wakiendelea kutoa maoni yao, maoni yanayozidi kuonekana kukosoa uongozi wa serikali hiyo ya awamu ya saba. Iwapo mtazamaji wangu nakubaliana na jinsi ambavyo uongozi wa serikali ya awamu ya saba unazidi kuongoza serikali hiyo, kuongoza Jamhuri ya Tanzania, tuachie maoni yako. Na pia iwapo unazidi kukosoa na kutofurahishwa na uongozi wa serikali ya awamu ya saba, ni vyema kutuachia maoni yako katika uwanja wa comment section. Muhimu kabisa, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.